Uaminifu ni jambo la kuchagua, sio jambo la kufundishwa kila leo. Ni jambo la kuchagua na kufanya maamuzi ya kwamba ninafanya maamuzi ya kuwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Hark, 'tis the shepherd's voice I hear, out in the desert dark and drear.
Asubuhi leo, bila kupoteza muda, nitazungumza juu ya uaminifu wa Mungu katika kipindi hiki cha devotion fupi, alafu baada ya hapo basi nitaanza somo letu lile endelevu ambalo nilianza nalo jana, uaminifu katika agizo la Mungu. Uaminifu katika agizo la Mungu. Uaminifu kwa Mkristo unahitajika kujitolea kikamilifu. Ukisikia uaminifu kwa Mkristo unahitaji kujitolea kikamilifu. Yaani huwezi ukawa mwaminifu bila kujitolea kikamilifu. Ili uwe mwaminifu ni lazima ujitolee kikamilifu. Wengi hawawi waaminifu kwa sababu hawajakubali kujitolea kikamilifu. Ili uwe mwaminifu kwenye kazi ni lazima ujitolee kikamilifu, uamke alfajiri na mapema sana. Ili ujitolee, ili uwe mwaminifu katika kusoma neno, ni lazima ujitolee kikamilifu kutenga muda. Ili uweze kuwa mwana maombi, ni lazima ujitolee kutenga muda wa kuomba. Kwa hiyo uaminifu hauwezi kuja bila wewe kujitolea. Kwa hiyo tunasema uaminifu kwa Kristo unahitaji kujitolea kikamilifu kutekeleza mapenzi yake. Ili utekeleze mapenzi ya Mungu ni lazima ujitolee kikamilifu na ufanye jitihada na mazoezi ya kuwa mwaminifu. Uaminifu ni nini? Uaminifu ni nini? Ni uwezo unaokuletea kuaminika mbele za watu na mbele za Mungu kwa mambo yote, kiroho, kimwili, kiakili na kijamii pia. Kwa hiyo unaposikia uaminifu, huu ni uwezo unaokuletea kuaminika. Yaani ukisikia huyu mtu ni mwaminifu, ni uwezo unaomletea kuaminika. Na huo uwezo unaokuletea kuaminika umegawanyika katika nyanja kuu mbili. Uweze kuaminika kwa Mungu, uweze kuaminika kwa wanadamu. Kwa hiyo katika zoezi la kuwa mwaminifu ni lazima ujue ya kwamba jambo la kwanza kabisa ni ile level inayokufanya wewe uaminike mbele za nani? Za Mungu. Na kuaminika mbele za Mungu, awe anakuamini kiroho, kimwili, kiakili na kijamii pia. Yaani Mungu akiangalia katika jicho lake, Mungu anajivunia kama vile alivyojivunia kipindi cha mzee Ayubu. Kwa hiyo ukishaaminika mbele za Mungu, sasa unakwenda bei yake kuaminika mbele za nani? Za wanadamu. Kwa hiyo uaminifu ni kuaminika mbele za Mungu na mbele za wanadamu, kiroho, kimwili, kiakili na kijamii pia. Wagalatia sura ya 5 fungu la 22 inazungumza vizuri kabisa uaminifu ni nini. Ni kutenda kwa namna sahihi. Unaposikia uaminifu ni kutenda kwa namna sahihi. Utende kwa namna sahihi kwenye mapato yako. Utende na kwa namna sahihi kazini kwako. Utende namna sahihi kwenye ndoa yako. Utende namna sahihi namna ya kuabudu. Utende namna sahihi. Kwa hiyo uaminifu ni kutenda kwa namna sahihi na watu sahihi Na kutumia vitu sahihi kwa wakati sahihi. Naomba niparudie hapo tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa Wagalatia 5 fungu la 22 tunapata uaminifu ni nini? Ni kutenda kwa namna sahihi na watu sahihi na mahali sahihi na kwa vitu sahihi na kwa wakati sahihi. Huo ni uaminifu. Yaani ni kutenda kwa usahihi. Kama umeambiwa ufanye siku 6 kazi, unapaswa siku 6 utende kwa usahihi. Kama umeambiwa siku ya saba ni Sabato, unapaswa siku ya Sabato uwepo mahali sahihi. Na mahali sahihi kwa Sabato ni wapi? Kanisani. Kwa hiyo siku ya Sabato mahali sahihi pa kuwepo ni kanisani kwa wakati sahihi. Na kama ni kwa wakati sahihi, utawahi shule ya Sabato, maana hapo ndipo umefika kwa wakati sahihi. Lakini na kutumia vitu kwa usahihi. Vitu kama mapato yako unapoyapata, unajua napaswa nirudishe zaka, sadaka. Na baada ya kurudisha hivyo vitu, hicho kinachobaki tena ukitumie kwa usahihi. Maana kuna mwingine anadhani ya kwamba basi akisharudisha zaka na sadaka basi tayari ameshakamilisha. Ukisharudisha zaka na sadaka ndiyo umefanya kwa usahihi, lakini kile kinachobaki pia unapaswa kukitumia kwa usahihi. Unajua ya kwamba napaswa nilipe bili za maji, napaswa nilipe umeme, napaswa ninunue chakula kwa familia, napaswa nilipe school fees, napaswa nitenge fedha kwa ajili ya matibabu, napaswa nijenge nyumba, napaswa niendeleze biashara, napaswa nifanye hivi. Kwa hiyo kile kinachosalia pia unapaswa kutenda kwa usahihi. Usipotenda kwa usahihi, bado wewe si mwaminifu. Faida ya kuwa mwaminifu. Moja, kuna faida gani ya kuwa mwaminifu? Moja, Mungu anakuamini. Ndiyo faida ya kwanza. Unapokuwa mwaminifu, Mungu anakuamini. Mungu jicho lake linaangalia ni nani aliye mwaminifu, ambaye Mungu anaweza akamwamini. Mara nyingi nasema hivi ya kwamba ni afadhali wanadamu wasikuamini, lakini yule mwenye jicho la pili akuamini. Kwa hiyo ikiwa umefanya mazoezi ya kuwa mwaminifu, Mungu anakuamini, Mungu anakuamini. Hiyo ni faida ya kwanza. Mungu anapokuamini anakupa baraka zake. Mungu anapokuamini anakupa neema zake. Mungu anapokuamini anakubarikia. Mungu anapokuamini, maana anapoangalia Mungu anasema huyu ni mwaminifu kwenye muda, huyu ni mwaminifu kwa vitu, huyu ni mwaminifu kwenye ndoa, huyu ni mwaminifu kazini kwake, huyu ni mwaminifu shambani kwake, huyu ni mwaminifu katika kila nyanja. Sasa Mungu kwenye jicho lake anafika mahala anasema huyu ninamwamini. Sasa swali ni hili ya kwamba ni wanadamu wangapi ambao Mungu anawaamini? Namba 2, faida ya pili. Faida ya pili ni kukubalika mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Unapokuwa mwaminifu, Mungu anakukubali. Lakini pia na wanadamu wengine wanakukubali. Yule kijana aliyeokota dola 50,000 alikubalika kwenye nchi yake yote na kila mahali alikuwa anakubalika, mpaka rais alimkubali kwa sababu tu ya kuwa nini? Mwaminifu. Fanya mazoezi ya kuwa mwaminifu ili makusudi Mungu akukubali. Mungu akubali biashara yako, Mungu akubali familia yako, Mungu akubali afya yako, Mungu akubali chochote kile, kwa sababu unapokuwa mwaminifu Mungu anakukubali. Na ishi tu kwa Mungu inaenda mbele zaidi, wanadamu wanakukubali.
Ndio maana watu wakati mwingine wanasema, "Hello, yule kijana ni mwaminifu, yule mzee ni mwaminifu, yule mama ni mwaminifu." Hata ukimkopesha fedha anarudisha, ni mwaminifu. Hiyo unapiga tiki ya kwamba wanadamu wamefanya nini? Wamemkubali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mwingine umeingia kwenye daladala umesahau wallet, unasema jamani, nimesahau wallet yangu na kumbe sikubeba fedha. Wanadamu anasema kwa kweli huyu mzee tukimwangalia, mzee Mabangi, naona huyu ni mtu mwema, huyu hawezi akata, ni mtu mwema huyu. Unashangaa mtu mmoja hapa nyuma anasema nimeamua kumlipia nauli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimeamua kumlipia nini? Nauli, kwa sababu wanadamu wanakukubali. Kwa hiyo tunatia moyo sana ya kwamba ni vizuri sana kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu, faida yake Mungu anakubali na wanadamu wanakubali. Faida ya tatu, ni rahisi kusaidiwa na watu. Yaani unapokuwa mwaminifu, licha tu ya mambo ya kwenda mbinguni, lakini umejengea desturi ya kuwa mwaminifu, ni rahisi kusaidiwa. Lakini unapokuwa wewe si mwaminifu, si rahisi sana watu kukusaidia. Familia yako ni vigumu sana kukusaidia. Kanisa lako ni vigumu sana kukusaidia. Jamii ni vigumu sana kukusaidia. Wanaokuzunguka ni vigumu sana kukusaidia. Hata malaika wenyewe ni vigumu sana kukusaidia. Kwa hiyo mtu mwaminifu unashangaa ya kwamba watu wanakuwa mwepesi wa kumsaidia. Unaweza ukapata shida, mwingine akasaidiwa kwa haraka, watu wakamhurumia, watu wakamsaidia kwa sababu tu ni mwaminifu. Lakini kuna mwingine ambaye anapata shida, anaweza hata akatafuta 100,000, hata watu wasimpe, maana watu wanasema ukishampa imepotea. Andika maumivu, andika maumivu. Wapendwa wa Kristo wenzangu, Mungu anatuita tuwe waaminifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuita tuwe waaminifu. Kwa hiyo ni rahisi sana kusaidiwa unapokuwa mwaminifu. Haya, namba 4, faida ya 4, unaheshimika katika jamii na Mungu anakuheshimu. Unapokuwa mwaminifu unaheshimika kwenye jamii. Jamii hata kama huna elimu, lakini jamii inakuheshimu. Jamii inavyokuangalia na inakuheshimu kama mwalimu, inakuheshimu kama daktari, inakuheshimu kama mkulima, inakuheshimu kama mtu wa kawaida, lakini jamii inakuheshimu sana. Na ndiyo maana unaweza ukaona hivi ya kwamba kuna mtu mwingine hana elimu kabisa, lakini jamii inamheshimu sana. Kweli sio kweli? Jamani, kweli sio kweli? Yaani jamii inamheshimu sana kwa sababu tu mzee Mganda, huyo mtu ni nini? Ni mwaminifu. Yaani watu hawana wasiwasi na wewe, kanisa halina wasiwasi na wewe, jamii haina wasiwasi na wewe, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Yaani hata kama usingiziwe jambo, jamii inasema jamani, huyu mtu amesingiziwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata itokee umesingiziwa jambo, jamii inaangalia inasema kwa kweli, hata kama anaenda gerezani, jamii kama kina Paulo na Sila wanaenda gerezani, lakini kanisa lake likawa linafunga na kufanya nini? Na kuomba, kwa sababu waliangalia maisha yao, yalikuwa ni maisha ya kumpenda Mungu, maisha ya uaminifu, maisha mema, maisha yenye mvuto. Kwa hiyo unapokuwa mwaminifu, tunasema hivi ya kwamba unaheshimika katika jamii. Mungu pia anakuheshimu. Kuna watu ambao si matajiri, kuna watu ambao hawana elimu, kuna watu ambao hawana madigrii, lakini wana digrii za uaminifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote uaminifu unalipa, siku zote. Yule kijana leo kota dola 50,000 Sijui, nikatamani nikasema bila shaka labda angekuwa Mwadventista, sijui. Maana ungeokota dola 50,000, milioni 117. Lakini yeye hakuona milioni hizo 117 ni za thamani zaidi ya uaminifu. Na akasema acha nibaki kuwa bodaboda, lakini nibaki kuwa nani? Mwaminifu. Lakini ile milioni 117 angeweza kununua lori, angeweza kuanzisha duka la jumla, angeweza kununua nyumba za milioni 50 50 mbili, abakiwe na chenji, alafu kila nyumba ikodishe 400,000 kila mwezi apate 800,000. Angeweza anunue kosta za milioni 60 60 mbili, aongezee tu milioni kama mbili tu hapo apate kosta zake ngapi? Mbili za milioni 60 60. Lakini akaangalia katika jicho lingine ya kwamba hivi ninahitaji nipate pesa au niheshimike kwenye jamii na niheshimike kwa Mungu. Akasema nimechagua kuwa mwaminifu kwa jina la Yesu. Acha iwe, Waswahili wa mjini wanasema kama mbaya acha iwe nini? Mbaya, lakini nimeamua kuwa mwaminifu hata kama maisha yangu yatabakia hapo. Yule kijana wa Liberia, Mungu hakumwacha hivyo, akazawadiwa dola 10,000 na rais, akazawadiwa pikipiki, akazawadiwa na yule mama sijui milioni 20 na ngapi, akazawadiwa na Wasamaria wema wengine vingine, na akaahidiwa kusoma nje ya nchi mpaka pale atakaposema basi. Hivi hizo milioni 100 hazijatosha na kupita. Uaminifu unalipa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu unalipa. Watu wanakuamini. Na yule akimaliza shule ana ajira moja kwa moja. Unaweza ukashangaa yuko kwenye mawizara makubwa makubwa, yuko huko usalama wa taifa, yuko kwenye sekta nyeti. Maana watu wanajua ya kwamba huyu anaaminika. Kwa hiyo wapendwa wa Kristo wenzangu, ninataka niwaambie hivi ya kwamba muombe Mungu sana uwe mwaminifu. Jambo la tano au faida ya tano, unakopesheka kwa Mungu na kwa mwanadamu. Zaburi 89 fungu la 8. Biblia inasema macho yangu yanaelekea uaminifu. Macho ya Mungu siku zote anaangalia sana watu waaminifu. Ukiwa mwaminifu kwenye afya yako, hunywi pombe, hunywi uvuti bangi, huilishi matumbaku na aina zote za kafei, Mungu anakukopesha maisha. Halo, halo, Mungu anakukopesha nini? Maisha. Kwa hiyo unapokuwa mwaminifu, Mungu anakukopesha maisha katika afya yako. Lakini unapokuwa mwaminifu, Mungu anakukopesha mibaraka. Umepata 10,000, umetoa zaka, umetoa sadaka, zimebaki 8,000. 8,000 ukasema hizi ninazitumia kwa uaminifu. 1,000 itanunua mboga, 1,000 itanunua hiki, 1,000 itafanya hiki, 1,000 itafanya hiki. Lakini hizi 2,000 ninaziingiza kwenye business, Mungu anazibariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uaminifu tunasema hivi ya kwamba Mungu anakukopesha. Ndiyo maana wengine wamekopeshwa maisha marefu, wengine wanapatiwa amani, wengine wanapatiwa furaha. Maana unapokuwa mwaminifu hata unakuwa na furaha. Uaminifu. Lakini ukiwa si mwaminifu, hata mke wako akishika simu unakuwa na wasiwasi. Pastor, mtu anakuwa na nini? Kwani mke wangu anashika simu? Lakini hata usahau simu, uende Moshi urudi, huna wasiwasi. Maana wewe ni mwaminifu. Ukiwa mwaminifu, hata usahau simu yako mahali, huna wasiwasi, maana unajua ya kwamba wewe ni mwaminifu. Ukiwa mwaminifu katika mapato yako, huna wasiwasi, Maana mke wako anajua mapato yako yote, na Mungu umemtolea kilicho chake, huna wasiwasi. Unapokuwa mwaminifu, unajijengea amani ya moyoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu mwaminifu hata siku yake ya kufa, yani wala hapati shida ya kwamba sasa jamani, mimi kuna mambo ambayo sikuyaweka sawa. Yeye anasema tu jamani, saa yangu ya kulala imefika, tutaonana asubuhi njema. Maana alikuwa mshiriki wangu mmoja aliugua sana kansa ya koo, na akamwambia mke wake anipigie simu. Kwa hiyo akanipigia simu, nikafika pale hospitali. Nilipofika pale hospitali nikampeleka hospitali nyingine, baadaye madaktari wakanishauri nimpeleke hospitali kubwa ya referral. Kwa hiyo nikampeleka hospitali kubwa. Na saa 8 usiku akaniambia, sauti yake inatoka kwa shida, akaniambia, Pastor, mimi nimeifanya kazi ya Mungu vizuri kwa jitihada zangu nilizozijua mimi. Sina deni na Mungu. Mke wangu sina ugomvi naye, sina deni naye, sina mtu yoyote anayenidai, sina yoyote anayenidai. Lakini kwenye kanisa sidaiwi chochote na Mungu, ibakie tu ubinadamu. Kwa watoto wangu hakuna kitu ambacho wananidai, nilishafanya kila kitu kwao, sina kitu ninachonidai kwa uaminifu wote. Sasa kwa maumivu haya ninayoyapitia, Pastor, niko tayari kulala. Akamwangalia mke wake akamwambia, mke wangu, mimi niko tayari kufanya nini? Kulala. Sina chochote nilichobakiza duniani. Na kama una jambo lolote lile, na kama kuna mtoto na jambo lolote lile niambiwe, lakini sina chochote ninachokikumbuka. Nikamuuliza mara mbili mbili ya kwamba je, uko tayari kulala? Ananiambia, mchungaji, niko tayari kulala. Akanambia, wala usiombe ombi la kupona, omba tu ombi moja, na ili ujue ya kwamba nimekamilika, Mungu afanye yale mapenzi yake. Tukiwa hospitali pale, nikamshika mkono na mke wake, tukazunguka kitanda na mkwe wake na mwinjilisti mmoja alikuwepo, tukaomba, tukamwambia Mungu tunakushukuru kwa ajili ya mzee huyu, amefanya kazi yako, amekuwa mzee wa kanisa, amefanya shughuli nyingi, amelisupport kanisa, amehudumia familia yake, na kama yupo tayari kulala basi apumzike mikononi mwako. Tuliposema amina, akavuta pumzi yake ya mwisho, na akiwa amefunga macho, ndio safari yake ikaanzia hapo. Sasa ninasema hili kwa nini? Uaminifu wake kati yake na nani? Na Mungu. Unapokuwa mwaminifu, hata saa yako ya kulala una amani, huna ugomvi na mtu, wala dakika ikifika useme jamani, nitieni fulani, yeye nilikuwa sijamaliza naye, nitieni fulani, yule ilikuwa unasema jamani, mambo yangu yote niliyaweka nini sawa, maana wewe ni mtu mwaminifu. Fanya mazoezi ya kuwa mwaminifu. Uaminifu unadai utii kwa maelekezo yake yote. Mchungaji Temba, unaposikia uaminifu unadai utii. Yaani ukisikia uaminifu, uaminifu ni unahitaji utii. Na si tu utii, nimeweka hivi ya kwamba uaminifu unadai utii kwa maelekezo yake yote. Kama amekwambia fanya kazi siku 6, unapaswa uchape kazi siku 6. Hakuna cha bao, hakuna cha draft. Alfajiri na mapema saa 11 umeshaamka, umeshafanya ibada. Kama ni mazoezi umeshafanya mazoezi. Baada ya hapo unaingia kazini, unafanya kazi, unafanya kazi, chapa kazi, chapa kazi, chapa kazi bila kupoteza muda. Saa ya ibada ikifika, unapaswa uwepo kwenye ibada. Sijui ni wangapi mnakuja ibada Jumatano?
Wakizidi sana wa saba
7.
na familia ya mchungaji Imo.
Na familia ya mchungaji Imo. Hivi mnakuaga wapi? Eti mnakuaga wapi? Mashughuliko. Sasa ngoja niwape siri. Wangapi wanataka niwaambie siri? Mnyoshe mkono. Asante.
Mzee Mganda, mimi nimefanya kazi kwenye jamii ya Waislamu kwa miaka 11 kasoro. Waislamu ikifika saa 11 ashaweka blanketi kando, yuko kwenye ibada. Yuko kwenye nini? Kwenye ibada. Ikishafika saa za ibada, hata kama ana wateja walioko msururu hapa na kule, atawaambia samahanini kidogo, mtaniwia radhi, ngoja niende masjidi kidogo, alafu nitakuja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ni marafiki zangu wakubwa sana na nawapenda. Ataenda atafunga duka lake, atakwenda masjidi kwanza. Akija anawaambia nilikwenda kuabudu kwanza, sasa nimerudi tuendelee na biashara. Kwa sababu waliamua kuwa waaminifu kwa kile wanachokiamini. Inalipa sana kuwa mwaminifu kwa kile unachokiamini. Sasa wao kile wanachokiamini wanakitii. Wanajua ya kwamba alfajiri na mapema wanapaswa, na sio kwamba ni kwa siku moja, ni maisha yao ya kila siku, sio juma la maombi ya kwamba juma la maombi limekuja, mchungaji MDING'I yuko hapa anafanya juma la maombi, kwa hiyo tunakuwa na ibada ya saa 11. Wao ni maisha yao yote ya maisha ya Kiislamu, maisha yao yote, maisha yao yote. Sasa inarudi hapa nikisema hivi ya kwamba uaminifu unadai utii. Ndio maana wao wana masaa, wanaabudu mara 5 kwa siku. Wanatii hayo masaa yakishafika, wanatii, wanajua ya kwamba hayo masaa ni ya Allah, hayo masaa ni ya Mwenyezi Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakishajua hayo masaa ni ya Mwenyezi Mungu, wanayatenga hayo masaa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uaminifu unadai utii kwa maelekezo yake yote. Kwa mfano, moja, kusoma neno kwa bidii. Kusoma neno kwa nini? Kwa bidii. Kufanya kazi siku 6 kwa bidii. Kuwa mtu wa maombi mengi na kujitolea sana kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Kurudisha zaka na sadaka kwa mpango. Kuishi maisha mema ya uaminifu katika jamii yako. Kuishi maisha ya uaminifu katika ndoa yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zile nyanja zote zinahitaji utii. Utii kwenye kazi, uwe mwaminifu kwenye kazi. Utii kwenye mapato yako. Kuna wengine, Mzee Pero, wewe ni mtu wa mahesabu. Kuna wengine hanywi pombe, wala hali nguruwe, wala hana vimada, lakini si mtii kwa mapato yake. Akiona soda anataka kunywa, akiona mavazi yanauzwa, hata alikuwa na mpango wa kununua mavazi ananunua. Huo nao sio nini? Sio utii. Sio utii. Huo nao sio utii. Akiona, maana ilikuwa nje ya bajeti yake, akiona machinga wanauza masufuria ananunua. Unashangaa mke wako amekuja na chupa ya chai inayolingana na mimi. Unamuuliza mama, mbona haikuwa kwenye bajeti ya kununua hii chupa ya chai? Mama anasema in case tukifiwa. In case tukifiwa. Sasa kwa hiyo wageni watakuja wengi in case tukifiwa. Na ndiyo maana wengi wanakuwa masikini kwa sababu hawana utii katika vipato vyao. Baada ya kutoa zaka na sadaka, je, hicho kinachobakia umwaminifu kwa namna gani kukitumia? Unakuta amepata 100,000, ametoa zaka na sadaka 80,000 zilizobaki. Ukimuuliza umetumia nini, anasema hata mimi nimeshangaa zimeishaje. Utii.
Hata mimi mwenyewe nimefanya nini? Hata mimi nashangaa. Nashangaa ya kwamba hii pesa imeishaje? Utii. Kwa hiyo utii unahitaji sana. Uaminifu unadai utii. Kwa hiyo tunapofundisha uaminifu unahitaji utii. Kila kitu ukitii. Unapokuwa mwaminifu inahitaji utii. Uaminifu wa kutunza muda inahitaji utii. Uaminifu kwa afya yako inahitaji utii. Tulienda harusi moja mahali fulani na muumini wangu mmoja, tukafika tukakaa, zile meza zinawekwa za raundi hivi, na sasa hapo mezani kuna soda. Akafungua soda ya kwanza akanywa. Sikuwa na shida sana, kwani kunywa soda ni dhambi? Sikuwa na shida sana. Alipokunywa ya kwanza akamaliza, nikaona nafungua ya pili, nikasema bila shaka ana kiu. Akapiga ya pili, nikasema bila shaka hakuna matata. Waswahili wa mjini wanasema hakuna matata. Baadaye akafungua ya tatu. Nikaanza kuona mashaka. Maana inakadiriwa soda ina vijiko 14 mpaka 15. Kwa hiyo sasa anakunywa soda ya tatu inakuwa vijiko vingapi? Sasa nikaanza kusema huyu hana utii kwenye afya yake sasa. Akapiga ya nne. Alipokunywa ya tano nikamuuliza, rafiki, una mpango gani? Akasema, mchungaji, nilitoa kiingilio changu cha 50,000. Sasa nataka nikikomeshe. Sasa katika kiingilio cha 50,000 kinachokomeshwa na yeye, ni nani anayekomeshana hapo? Amepiga soda tano na alipomaliza akapiga na ya sita, akidhania ya kwamba anakomesha 50,000 yake, kumbe anakomesha afya yake yeye mwenyewe. Hakuwa mwaminifu katika mwili wake kujua ya kwamba sukari nyingi zinaleta athari, isipokuwa yeye anaangalia kiingilio chake alichokitoa. Wapendwa wa Kristo, uaminifu unahitaji sana kujitolea. Uaminifu ni kuweka kipaumbele kwa mambo yote ya Kikristo yaliyoagizwa na Mwenyezi Mungu.